Tena wangatishika pani.
Nimekusikia maneno ambayo ulikuwa ukiongea. Mimi ni mzee wa hovyo eh? Sasa kupitia maneno yako yameleta ishara fika, unajua mdogo wako alipo, isipokuwa kakutuma uje kunichunguza kama nipo ama sipo. Kamwambie nipo, neno langu ni lile lile, nahitaji fimbo yangu.
Mtu wa baridi nimejichanganya mwaka.
Chagama mpenzi wangu. Afadhali nimekuona. Umepona mkono? Umeona? Nilikwambia nenda hospitali, ukawa tu nisikilize. Sasa umeona matokeo yake, umeshapona. Wewe unaacha ubishi. Umesikia?
Ni kweli mpenzi wangu, nimepona. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Na kukuthibitishia hilo, hii ni kamba yangu ambayo nilikuwa nikijifunga hapa. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimepona na bado nimeiweka mfukoni? Kwa sababu wahenga wanasema mchawi mpe mwanao akulelee, lakini kwa sababu mimi sina mtoto, nataka mchawi nimpelekee kamba. Hapo kidogo, hapo kidogo, kwa sasa niache, nina haraka, ila baadaye njoo inbox uchukue baraka zangu.
Mimi mpenzi wangu siku hizi kama vile anaanza kuchanganyikiwa changanyikiwa. Sasa ni kitu gani?
Samahani kaka yangu, kwani yule mtu unamfahamu?
Simfahamu wapi mdodo wangu? Mimi simjui kwanza. Wapi? Tumekutana naye tu hapa ghafla kama safya. Na sikufichi baba. Amekuja ameshuka kama kimondo kimetoka juu pa. Hatimfahamu mimi, simjui mimi.
Kaka yangu, kama yule mtu umemkosea na kuomba kamuombe msamaha. Kwa sababu nilivyowaangalia pale niliwaona kama mupo kwenye mutafurono fulani. Na kama usipomuomba msamaha ujue jua la leo halizami, na maanisha utafariki.
Wewe bwana wewe, hebu mwana mdodo huyu. Sasa jua lizame bibi jamani, jua lisipozama jamani, dunia nzima zitakuwa mchana mjani jamani. Mimi nimejikanyaga wapi jamani, mimi nimejikanyaga wapi jamani, jua halizami. Jua halizami jamani, kutakuwa mchana. Fimbo kachukua mwingine, fimbo sijachukua mimi. Wewe unakuja unatitokea, alafu jua halizami. Hata kama jua halizami manake tutakaa kutwa nzima, mwaka mzima kutakuwa kumekucha tu. Watu watafanya kazi mwaka mzima. Hata kwa nini jua halizami sasa? Ina maana hatuwezi kulala tena. Mimi sijui kwa nini nimekuja mjini jamani. Ningekaa Tanga kule jamani, jua halizami.
Karibu.
Asante mama mdogo, shikamoo.
Marhaba.
Nimepata taarifa baba kuwa amekuja. Hivi ni kweli?
Ni kweli amefika, na amefika amelewa chakali, hivyo amelala huko ndani. Na nilimwacha kwanza apumzike, alafu nitakuja kukwambia.
Sasa mama mdogo, umeruhusu vipi baba kufikia hapa nyumbani kwenu? Na ikiwa unajua kuwa fika baba ni mlevi, huoni kama atakudhalilisha hapa?
Maina mwanangu, kuwa uyaone utu uzima dawa. Sio mpaka wote mvi. Ni haya haya yanayotokea ndio utu uzima wenyewe. Alivyoniambia yeye kwamba amepata taarifa msiba ndio sasa hivi kaja. Naanzaje kumfukuza? Kwa sababu huyu mtu nimemtafuta, simu zake zilikuwa haziiti wala hazipatikani. Huyu ni Mungu tu mwanangu Maina ameleta kwenye hili jambo, na nahisi kaja kwa niaba yako.
Sawa. Ila mimi pia na maongezi naye. Naomba nionane naye.
Mbona haraka hivyo? Mimi nilitaka apumzike ili nikutafute muongee, lakini kwa vile umefika, naomba ukanisubiri pale alafu nikakuamshia.
Sawa.
Ya macho huongea kwa ishara, isipokuwa mdomo hupaza sauti. Nikutazama macho yako unaonyesha wazi kwamba una tatizo. Je, unaweza ukaniambia una matatizo gani ikiwa mimi nimeshakuruhusu kesho uwasili kazini? Na kwa nini upo hapa?
Tatizo ni Pepe. Pepe ananipa changamoto kubwa sana.
Pepe. Unataka kuniambia kwamba umemwona Pepe mara alipo, si ndio?
Sina maana hiyo. Ila huwezi amini, Pepe amempa ujauzito mwanamke wangu. Na maneno hayo kayazungumza mwanamke wangu kwa kinywa chake mwenyewe. Yaani nashindwa kuelewa imekuwaje.
Pole sana Moses. Tena pole sana. Hakika haya yote mimi niliyajua tangu awali, kwa kuwa hata Pepe mwenyewe aliwahi kunigusia kuhusiana na hilo swala. Ni kweli Pepe amempatia ujauzito mwanamke wako, na nilivyojaribu kumdadisi aliniambia ameyafanya haya yote kwa sababu wewe ulishawahi kutembea na mwanamke wake.
Mimi? Bosi, mimi nimetembea na mwanamke wa Pepe? Mbona mimi hata mwanamke wa Pepe simfahamu? Okay. Bosi, sasa unaonaje tumtafute Mudi Pepe tumtibie ili aweze kuthibitisha haya akiwa na akili yake timamu mwenyewe kwamba mimi nimewahi kutembea na mke wake.
Mimi nimtibie Mudi Pepe? Haiwezekani. Sawa sawa. Mwache Pepe aendelee kutimiza idadi ya vichaa huku barabarani.
Okay bosi, basi tutakutana kesho kazini.
Minatabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza.
Hebu niambie sasa, ulikuwa unasemaje?
Baba, toka nipo mdogo umenikabidhisha mwenyewe kwa huyu mama Kungu, na umeniambia ndo mtu ambaye atakuwa ananilea, na amenilea mpaka hapa nilipofikia.
Kwa hiyo wewe umeona kabisa kwamba wewe mimi nikiwepo hapa na wewe basi uje hapa na wewe vile vile siri zako na wewe umpe huyu huyu, si ndio?
Sina msaada mwingine baba, na isitoshe mamangu yupo kijijini, matatizo hapa mjini yote anamaliza mama Kungwi. Na ukiangalia baba, wewe hauna muda kabisa na mimi, unanikwepa kwepa.
Hebu sikiliza, mimi nakuepa kwepa imekuwa kidali. Hebu ongea, mimi babako ujue niheshimu. Ongea kitu point straight in the country.
Baba, mimi nasumbuliwa na majini. Majini yananisumbua sana.
Ah, yanakusumbua majini, majini, majini.
Baba, kuna jini amenitokea, anataka kunioa.
Yule mwanamke niliyekuwa nikimpenda kwa sasa yupo kifungoni. Hivyo basi, na imani mapenzi niliyokuwa nayatarajia kuyapata kutoka kwake sintoyapata tena, na mimi siwezi kuishi pasipokuwa na mwanamke, na nyinyi ndio sababu kubwa ya mpenzi wangu kuwa kifungoni. Asingeweza kutoka kule ujinini na kuja huku ulimwenguni pasipokuwa nyinyi. Endapo nyinyi msingekuwa hapa ulimwenguni, na yeye asingekuwa kifungoni. Sasa basi, ninachokihitaji mimi kutoka kwako, nahitaji nikuoe na uwe mke wangu. Ni lazima nikuoe.
Hapana kakaangu, lakini haya mambo si yalishaisha jamani, na nikaahidiwa kwa mimi nipo uhuru. Sasa tena natokana na nini? Mimi naolewa vipi na wewe kakaangu? Naomba ni mniache basi.
Utake usitake, lazima nikuoe. Elewa hivyo.
Sitaki, sitaki, nimesema sitaki, nimechoka mimi.
Hey. Uko fiki. Loli leo kuumwa nako sio lazima upeleke hospitali. Umeanza kuumwa au zimechomoka mbili kichwani mama? Haya, utaki kitu gani? Unaongea na nani hapa kwa upe?
Mama, zile changamoto nilizokuwa nakuhadisia kuwa zikinitokea na leo zimenitokea tena.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Unamaanisha nini hapa?
Bado ile jini amenifuata na nataka tena kunioa.
Alikuwepo hapa? Ndio ulikuwa unaongea naye hapa? Ngoja niwaambie ni tu kweli, mimi naombeni nirudi nyumbani. Naombeni nirudi nyumbani, sijamkosea mtu, sijala cha mtu. Msiniingize kwenye shughuli zenu. Mimi kwa kweli naombeni kesho nirudi nyumbani. Kwa upe nirudi nyumbani, sitaki matatizo. Kila mtu afe na mzigo wake. Afe na mzigo. Nirudisheni nyumbani wakati.
Mama.
Ah! Mungu wa ajabu. Yaani Mungu wa ajabu. Yaani kila siku nilikuwa nahangaika nipate mwanangu apate mume bora. Unahangaika au majini ndo dili. Umeona watu kalia kuona magorofa yanazidi kupanda tu. Wanaishi na maji. Kweli kupe siri. Wana hela wale. Sikia. Yuko wapi kwanza niongee naye? Mimi nimpange. Mimi nampanga vizuri. Huyo ndo atakuwa mumeo. Mimi nishampitisha. Sawa?
Kweli Mungu amepanga mimi na wewe tukutane. Maana pale ulipokuwa umenisaidia nilisahau kabisa kuchukua namba zako. Lakini nilipofika nyumbani kaka zangu wakanishauri inahitajika nipate kinga, na wakasema kuna mganga atanipeleka. Kumbe mganga mwenyewe ndio huyo huyo ambaye amenipatia mimi msaada.
Ni kweli huyo mimi ni dada yangu, na alikuja pale nyumbani tukagundua kwamba ana matatizo, tukaona ni heri tumlete kwako ili uweze kumpatia kinga. Na hii yote ananifanya niamini kwamba Mwenyezi Mungu amenikutanisha na wewe kwa ajili ya kunipatia msaada.
Mashallah, kumbe ni dadako?
Ndiyo.
Mimi naamini Mungu ana sababu ya kunikutanisha na nyinyi. Usijali binti, nitakusaidia kama ambavyo nilikusaidia mwanzo. Hebu njoo hapa mbele nikufanyie kinga.
Kabla ya yote hayo mtaalamu, sijui hapo itatugharimu kiasi gani, maana si unajua hali zenyewe sasa hivi.
Ondoa shaka kaka, wacha tumfanyie dawa alafu mengine atafuata.
Sasa.
Full stop.
Baba.
Unajua Mungu mwanamme unabisha, hebu unambishia baba. Haya, mngoni kusikiza, msije kaona na kunyanyapaa.
Baba, kwa hiyo wewe unaafiki mimi niolewe na majini?
Naafiki.
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu.